Taabuni, twajua yeye mlinzi aliye karibu sana, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katika njia, kimbilio taabuni.
Happy Sabbath. Happy day. Nafurahi kuwaona kwamba Mungu amewajalia kuweza kutufikisha siku ya leo kujumuika wote pamoja. Kabla tuendelee katika lesoni, tungeweza kupiga magoti tuombe. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako, umetujalia na kutulinda siku sita zimefika, ukafika sabato yako takatifu, ukaweza kutujalia na kutufunza, ukaweze kutuneemesha kila mmoja wetu, ukaweze kubarikisha kila mmoja wetu pia. Wale wadhaifu Baba ukaweze kuwatia nguvu, na wale ambao pia wako njiani Baba ukaweze kuwalinda wakaweze kufika salama. Sifa na utukufu zikurudie tunapoanza somo hili, ukaweze kutufanikisha, neema yako ikaweze kutuangaza, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba, amina. Happy Sabbath. Happy day. Ni wangapi wanafurahia siku ya leo? Hata mimi nimefurahia kuwa na afya njema. Nimefurahia kuwa na afya njema. Tunaenda kuanza na leseni ambayo tunaweza kujifunza kwa muda mchache, maana muda imeenda sana samani. Tunaenda kusoma kitabu kile cha Mathayo 9:11 na 12. Mathayo 9:11 na 12.
Mathayo 9:11 inasema, Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Naam. Naam. Naam.
Naye aliposikia aliwaambia,
Naye alipowasikia Yesu aliwaambia hivi,
wenye afya hawahitaji tabibu,
wenye afya wahitaji tabibu,
bali walio hawawezi.
bali walio hawawezi. Asante. Sasa mimi nitaanza na swali. Hivi wakati Yesu alikuwa anakula na watoza ushuru na wenye dhambi, je, walikuwa wagonjwa wa kweli ama Yesu alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba walio hawawezi ndio wanaohitaji tabibu? Tauliza swali, je, walikuwa wagonjwa ndio Yesu akuwe anaweza kula nao kwa meza moja? Wacha tutaendelea, manake tutaijibu tu bado. Somo langu la leseni nimeipea kichwa kwamba Facing Life Records. Facing Life Records, na tunaenda kuanza kwa ile fungu letu la Mhubiri 12:14 ambaye tunaenda kuanza hapo. Mhubiri 12:14, Facing Life Record. Inasemaje?
2
12:14.
inasema
Naam.
12:14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Mungu anatuambia kwamba kila neno ambalo watakalonena wanadamu, likuwe nzuri ama likuwe baya, Mungu ataleta hukumuni. Na tunataka kuangalia, je, Facing Life Records ina maana gani katika watu wa Mungu? Na tuongezee na nyingine, Mathayo 12:36 pia
Mathayo 12:36 inasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana
inasema aje? Naam. Basi nawaambia kila neno lisilo na maana
watakalolinena wanadamu
watakalolinena wanadamu.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Kwa hivyo tumeona kwamba kila neno watakalonena wanadamu, ikuwe wasioamini na wale walioamini, wataitolea hesabu siku ya hukumu. Na hiyo inatuhusisha katika sisi wanaoamini kwamba Yesu Kristo yuaja mara ya pili, na tunaambiwa kwamba kila neno, ikuwe la siku ya ibada ama ilikuwe la siku nyingine hizo, utakalo linena utaitolea hesabu siku ya hukumu. Sasa tuangalie, je, haya maneno wakati Bwana Yesu anatuambia kwamba kila neno lisilo na maana ambayo wanadamu wote watakalolinena, kila mmoja wao atatolea hesabu kwa siku ya hukumu. Wacha tuangalie. Ukisoma Waefeso 4:29 kwanza, alafu turuke 31. Waefeso 4:29 alafu ruke 31. Haraka haraka kidogo. Naam.
Waefeso
4:29.
4:29 inasema hivi, 29 inasema, neno lolote lililo ovu
Naam. Naam. Neno lolote lililo ovu
lisitoke vinywani mwenu,
lisitoke vinywani mwenu,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
bali lililo jema lenye kumfaa mwenye kuhitaji. Kwa hivyo tumeambiwa na Paulo kwamba neno lolote la uovu lisitoke kinywani mwetu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
Hii inaendelea kusema
31 sasa
31 inasema, uchungu
inasema aje? Uchungu wote. Sasa anatuambia Paulo,
wote na ghadhabu
uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Kwa hivyo pamoja na kila namna ya ubaya yaondoke kwetu. Hapa inahusisha kwamba wanaoamini kwamba Yesu Kristo yuaja mara ya pili, neno lolote la uovu lisitoke vinywani mwenu, kwa sababu tumeambiwa pale na Yesu kwamba siku ya hukumu tutatoa kile hesabu na neno ambalo tulilolitamka. Sasa wacha tuangalie kwa kila neno tulilotamka, Mungu anasemaje katika Wakorintho wa kwanza 4:5.
Wakorintho wa kwanza 4:5
Wakorintho wa kwanza 4:5
inasema hivi.
inasema aje?
Inasema hivi.
Wakorintho wa kwanza 4:5
Wacha nifike mwalimu. Wa Korintho wa kwanza 4:5 inasema hivi:
inasema aje? Naam. Naam.
basi ninyi
Basi ninyi
msihukumu neno kabla ya wakati wake,
basi msihukumu neno kabla ya wakati wake,
hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyostirika ya giza
hata japo Bwana atakayemulikisha yaliyositirika.
na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu.
Ati anasema nini? Ndipo kila mtu atapata nini? Atapata sifa zake kwa Mungu. Kama wewe ulikuwa tu sifa zako ni maneno ya kejeli ama ya kumwangusha nduguyo, wewe utapata sifa zako kwa Mungu, iwe mbaya iwe nzuri, wewe utapata sifa zako kwa Mungu. Sasa ukisoma katika Warumi 4, Warumi 14 ngapi? Warumi 14:13. Paulo anatuambia kwamba, hebu tufike hapo, kwa sababu tumeona kwamba kila mtu atapata sifa zake kwa Mungu. Sasa soma Warumi ngapi? 14:13.
Inasema hivi: basi tusidi kuhukumiana,
Inasema aje? Basi tuzidi kuhukumiana,
bali afadhali toeni hukumu hii,
basi afadhali toeni hukumu hii.
mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha.
Haya, kwa hivyo hapa tunaambiwa vile tumekusanyika hapa, Paulo anatuambia hivi kwamba mtu asifanye jambo la kumkwaza ama kumwangusha ndugu yake. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba ili tunaamizwa ya kwanza, kila neno lisilo la maana watakalonena wanadamu itatolewa hesabu. Alafu tunaambiwa kwamba mtu asiseme ama asitende jambo la kumwangusha ama kumkwaza ndugu yake, kwa sababu yote yameandikwa na siku ya hukumu yataletwa mbele zetu kama walioamini. Ukisoma kitabu kile kinaitwa GC 483 paragraph 1 inatuambia kwamba, hebu tusome hapo GC 483 paragraph 1
Wacha tufungue mwalimu.
inasema GC 483 paragraph 1.
GC inasema hivi: vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa katika hukumu,
Naam. Vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa katika hukumu.
maisha ya wote ambao wameamini Yesu yanakuja katika mapitio mbele za Mungu, kuanzia na wale walioishi kwanza duniani.
Naam. Naam.
Wakili wetu anawasilisha kesi za kila kizazi kinachofuata na kufunga na walio hai.
Naam. Naam.
Kila jina limetajwa, kila jina limetajwa,
Kila jina limetajwa.
kila kesi inachunguzwa kwa karibu.
Kwa hivyo tumeona kila kesi inachunguzwa kwa ukaribu. Inaendelea.
Majina yanakubaliwa,
Majina ambayo yanakubaliwa,
majina yamekataliwa.
majina ambayo yanakataliwa.
Wakati wowote wanapokuwa na dhambi zilizobaki kwenye vitabu vya kumbukumbu
Kwa hivyo tumeona kwamba kuna dhambi zinaandikwa katika vitabu vyenye kumbukumbu
ambazo hazijatubiwa na ambazo hazijasamehewa.
ambayo hazija Tubiwa ama wenyewe hawajaweza kutubu ama wenyewe hawajaweza kusamehewa.
Majina yao yatafutwa kutoka katika kitabu cha uzima,
Hayo majina yatafutwa kabisa katika kitabu cha uzima.
na kumbukumbu ya matendo yao mema itafutwa kutoka katika kitabu cha ukumbusho wa Mungu.
Endelea.
Bwana alimwambia Musa,
Bwana alimwambia Musa,
yeyote aliyenitenda dhambi
yeyote atakayenitenda dhambi
ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
ndiye atakayefutwa katika kitabu cha uzima. Endelea.
Naendelea kusema, na asema nabii Ezekieli,
Naam. Asema nabii Ezekieli.
mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda maovu, haki yake yote aliyoitenda haitatajwa.
Naam. Naam. Ati ukiwa umetenda haki ukajikwaa, alafu ikawa umekufa siku ya hukumu, haki yako yote haitafanywa nini? Haitatajwa tena. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba ikiwa umetenda haki ukajikwaa, bado haki yako haitatajwa, bali dhambi zako zitadhihirishwa. Hii inatupea katika Wakorintho wa kwanza 10:12. Wakorintho wa kwanza 10:12, Paulo anatuambia maneno yafuatayo.
Nasema kwa kuwa
Naam. Kwa kuwa
hatukuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe
Wakorintho wangapi unasoma?
sorry mwalimu. Wa kwanza
10:12.
inasema hivi,
Naam. Inasema aje?
kwa hiyo aliyejidhania kuwa amesimama
Kwa hiyo anayejidhania amesimama
na aangalie asianguke.
na angalia asianguke. Na pale Ezekieli 18:24 imetuambia kwamba ikiwa mwenye haki atafanya haki yake akafanya yaliyo mabaya, hiyo haki yake haitafanywa nini? Haitahesabiwa siku ya mwisho. Sasa mimi nauliza hivi, katika Wakorintho, katika Timotheo wa kwanza 3:12 Paulo anatuambia kwamba watawa ambao watakao kuishi maisha ya utawa. Wangapi wanapenda kuishi maisha matakatifu ya utawa? Haya, sasa Paulo anatuambia katika, wacha tusome GC 48.3 kwanza kabla tusome hiyo fungu. GC 48.3. Umefika?
Imefika mwalimu.
Inasema aje GC 48.3?
Inasema kuna swali lingine na muhimu zaidi ambalo linapaswa kuhusisha usikivu wa makanisa ya leo.
Naam. Naam.
Mtume Paulo anatangaza kwamba
Mtume Paulo anatangaza kwamba
wote wapendao kuishi utauwa katika
wote wanaopenda kuishi maisha ya Ukristo
Kristo Yesu watateswa.
watateswa.
Timotheo wa pili 3:12.
Naam. Endelea kusoma.
Inaendelea kusema, kwa nini basi kwamba mateso yanaonekana kwa kiwango kikubwa kusinzia?
Naam. Kwa nini basi mateso yanaonekana kwamba?
Kwa kiwango kikubwa kusinzia.
Naam.
Sababu pekee ni kwamba
Ati sababu pekee ni kwamba
kanisa limejipatanisha na viwango vya ulimwengu,
hapa sasa kuna point tunaambiwa kwamba ati kanisa linajiambatisha na linajipatanisha ama ina conform ama inafanana.
limejipatanisha.
Unaweza weka hiyo maneno inafanana ama inajiambatisha na ulimwengu.
Endelea kusoma.
Naendelea kusema limejipatanisha na viwango vya ulimwengu,
Naam. Limejipatanisha na viwango vya ulimwengu.
na kwa hiyo aliamushi upinzani.
Kwa hiyo haiwezi kuamsha upinzani, kwa sababu badala dunia iige kanisa, kanisa ndio inayoiga dunia. Na hapa haiwezi kuwa na upinzani wowote, kwa sababu kama dunia haiwezi kuiga kanisa, bali kanisa ambayo inayoiga dunia. Kwani kanisa kuna watu wagani? Kanisa kuna washiriki. Kanisa kuna washiriki, na hao washiriki ndio wanaoiga dunia. Badala watu wa dunia waige kanisa, kanisa ndio inayoiga dunia. Endelea kusoma.
Naendelea kusema dini iliyopo katika siku zetu si ya tabia safi
Naam. Ati dini zilizo katika siku zetu sio za tabia safi na takatifu.
na takatifu iliyotia alama imani ya Kikristo katika siku za Kristo na mitume wake.
Naam. Naam.
Ni kwa sababu tu ya roho ya kuridhiana na dhambi.
Kwa sababu tu na roho ya kuridhiana na damu. Hebu komea hapo mwanzo. Tunaenda kuangalia, je, kama watu wa kanisa ndio wanaoiga dunia, itakuwaje sasa kukuwe na upinzani ilhali hakuna mtu wa dunia ambaye anayeiga kanisa? Sasa kuna wale ambao ni watunza Sabato, wanatunza Sabato kwa makini sana, lakini tabia zao na hali zao za kimaisha haziambatani na maisha ya Ukristo, kwa sababu wao wanapokaa katika sehemu zao za makazi za kuishi ama maisha yao ya kawaida kule, inakuwa tofauti sana kwa wale ambao wasioamini kuamini kile ambacho anakiamini. Hata ukimwangalia kwa muonekano inakuwa tofauti sana. Na tunaenda kusoma kitabu kile kinaitwa Testimony for the Church Volume 4 page 248.1. 248.1, kwa sababu kukuwa mtunza Sabato ilhali hawezi kuishi maisha ya utawa, yani wewe kwa mwonekano wako mzuri unaonekana siku ya Sabato, lakini siku zingine unajichanganya, hata unachanganya wale wasioamini. Wanajiuliza, hivi huyu kweli Jumamosi anakuwa na mwonekano tofauti, lakini siku zingine maongezi yake, mavazi yake, hata matendo yake hayaambatani na kile ambacho anakiamini. Hebu soma hapo Testimony for the Church Volume 4
40 ni 40
248.1
248.1 ama 2.
.1
Nasema
inasema aje?
utunzaji wa sehemu ya sheria ya Sabato
Utunzaji wa sehemu za sheria ya Sabato.
haukubaliwi na Bwana na una athari mbaya zaidi katika akili za wenye dhambi kuliko kama hukukiri kuwa mshika Sabato.
Naam. Naam.
Wanatambua kwamba
Wanatambua kwamba
maisha yako yanapigana na imani yako.
hao watu wenye dhambi ama wasioamini wanatambua kwamba maisha yako ya imani,
Maisha yako yanapigana na imani yako.
ati maisha yako yanapigana na imani yako. Kwa hivyo tumeona kwamba hapa ni quotation inatuambia kwamba wakati unatunza Sabato na wale wenye dhambi wasioamini ambao bado hawajapata nuru, wakikuangalia wanasema kweli maisha yako inapigana na imani yako.
Hebu malizia kusoma hapo kidogo.
Naendelea kusema maisha yako yanapigana na imani yako
Naam. Ati maisha yako yanapigana na imani yako.
na kupoteza imani katika Ukristo.
Komea hapo. Tumeona kwamba wakati unapoonwa kule manyumbani na wanapokuangalia kwa makini, wanaona vile unavyokaa na vile unavyoishi, maisha yako yanapigana na imani yako, na wanapoteza imani kabisa katika Ukristo. Wakati unapomwambia wewe ni Mkristo, wanapoteza imani kabisa, wanashindwa kukuelewa kwa sababu muonekano wako na jinsi unavyoishi havistahili kabisa. Nisaidie COL 315.1 tukiendelea. COL 315.3 tuangalie watu wa Mungu wanafaa kuishi vipi, kwa sababu tunafaa tukue wale wa kuishi maisha ya utawa kila siku, sio siku ya ibada peke yake, ambayo kwa muonekano wetu ikue kwamba hata wale watakao kuwa hawajaamini kwamba kutunza Sabato inastahili ama tunasubiri marejeo ya pili ya Bwana wetu Yesu Kristo, watakuwa naamini. Sio kwamba tunakuwa tunajichanganya wewe wenyewe na wao kutuona kwamba sisi maisha yetu na imani yetu haviambatani. Umefika hapo?
Imefika mwalimu.
Inasema aje?
Inasema kitabu ni COL.
Naam. 315.3.
Inasema hivi, wengi wanaojiita Wakristo
Naam. Ati wengi wanaojiita Wakristo
ni watu wenye maadili mema tu,
ati ni watu wenye maadili mema tu,
wamekataa karama ambayo peke yake
wamekataa karama ambayo peke yake
ingeweza kuwawezesha kumheshimu Kristo
ingeweza kuwezesha kuheshimu Kristo
kwa kumwakilisha kwa ulimwengu.
kwa kumwakilisha kwa ulimwengu.
Kazi ya Roho Mtakatifu kwao ni kazi ya ajabu.
Samahani, uko COL 315 ngapi?
Dot 3.
Ama acha nisome na Kizungu manake hapo imenichanganya kidogo. Inasema hivi: they profess followers of Christ are no longer a separate and peculiar people. The line of the demarcation is indistinct. The people are subordinating themselves to the world, to its practice, its custom, its selfishness. The church has gone over the world. The church has gone over to